Hivi karibuni zilienea taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii zikieleza ya kwamba kuna njama ya kumuua kwa kumwekea sumu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu akiwa gerezani. Sasa msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amekuja kukanusha taarifa hizo kuwa ni si za kweli bali ni upotoshaji. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekanusha vikali madai ya kuwepo kwa njama ya kumtilia sumu kiongozi wa chama cha upinzani Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye sasa yuko rumande akisubiri uamuzi wa mashauri yake mahakamani. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa Julai 3, 2025, serikali imezitaja taarifa hizo zinazosambazwa juu ya madai hayo kuwa ni za uzushi na zisizo za msingi wowote na zenye lengo ovu ya kuchafua sifa ya Tanzania kimataifa na kitaifa. Serikali inawaomba wananchi kupuuza taarifa hizo kwa kuwa hazina ukweli wowote. Tundu Antipas Lissu anayetajwa na wanasiasa hao wa nje ya nchi pamoja na taarifa kwa umma ya chama chake cha siasa anakabiliwa na mashtaka mahakamani kwa mujibu wa sheria na anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa na mahakama, ameeleza Msigwa. Taarifa hiyo imeongeza kuwa serikali haijawahi kuwa na mpango wa kumdhuru mtu yeyote aliyoko kizuizini na kwamba taarifa hizo ni sehemu ya kampeni hovu ya kuchafua sifa ya Tanzania kimataifa. Lakini kabla ya taarifa hiyo ya serikali, chama cha Chadema kilikuwa kimetoa taarifa rasmi tarehe 2 Julai 2025 kikieleza wasiwasi wake juu ya kuhusu usalama wa mwenyekiti wake Tundu Lissu kupitia kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya uenezi Brenda Rupia. Chadema kilisema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kujulisha umma ya kuwa kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa zinazodai ya kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema Taifa, kuwa kuna mipango ya kumwekea sumu akiwa kizuizini. Taarifa hiyo ya Chadema pia ilinukuu kauli ya David McAllister, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya, European Parliament, alieleza wasiwasi wake kuhusu usalama wa Tundu Lissu kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter. Nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutishia jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu akiwa kizuizini. Kwa mujibu wa Chadema, wanataka uchunguzi huru ufanyike na pia serikali iwajibike kuhakikisha usalama wa Lissu akiwa rumande, huku wakitoa wito wa jumuiya ya kimataifa kufuatilia kwa ukaribu swala hilo. Hiyo ndiyo taarifa ambayo ilitolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na mwenyekiti wake. Lakini serikali kupitia msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ilikuja kukanusha taarifa hizo kuwa sio rasmi na ni za kupuuzwa.